Nimetoka Kariakoo, si headphones zangu zikatoka ile kitu. Hey. So hii weekend ni birthday ya mdogo wangu. Okay, wadogo zangu. So nimeamka at 5 a.m. leo. Okay, naamkaga 5 a.m. but nimeamka 5 a.m. Sijaenda hata gym. Nimeanza na kazi kwanza cause nina kazi nyingi Thursdays, Fridays nakuwaga na kazi nyingi sana. So nimepunguza kazi kidogo cause nikienda Kariakoo najua nikirudi nitakuwa nimechoka. So nimepunguza kazi, nimeamka 5 a.m., nimefanya kazi until at around 7, 7ish nikaanza kujitayarisha. So leo ni Alhamisi. Naenda Kariakoo kununua nguo zangu, nguo yangu ya B-Day. Pia kununua some stuff for them, a present. It's supposed to be a surprise. Kwa hajui kama nanunulia present, but nanunulia present. And then after that, birthday dinner ni on Saturday. Ni tunaenda sehemu ambayo hatujaienda and tumekuwa tukitamani kuenda for a very long time. Hiyo siku mimi sipo diet. Let me just announce it like right now, I'm not on diet on Saturday. Itinerary iko hivi. So leo mimi naenda Kariakoo kununua nguo and then nikirudi naenda kutengeneza kucha cause this is not a girl's hands nails. This is just I don't even know what to call it, but it's not my nails. Naenda kutengeneza nails and then after kutengeneza kucha naendelea na kazi as always because I'm working on something I can't tell you right now, but it's a very amazing thing. I can't just siwezi waambia chochote, but just know the day ni kilounge. Amazing. But don't worry, at the end of this video, mwisho wa hii video nitaiongelea, nitawapa in kidogo tu about it, kidogo tu ambao I think you guys will want to know. Go stay tuned mpaka mwisho wa hii video so that you can actually know what I'm talking about. Yani hii video sijui itakuwaje, but we'll see. They don't know shit yet. They just know wanaenda dinner. That's all they know. But there are things that I have planned for them and I don't want to tell you guys so that you guys actually stay tuned mpaka the end of this video and actually subscribe down below, by the way. Also, nimewaambia stay tuned mpaka mwisho so that niwaambie kitu ambacho I'm going to launch in 25th December. So launch but bring on itakuwa ni free. Hiyo kitu ambacho nitawaletea ni free na mnapata anywhere anytime. Na hiyo kitu ambacho nitaongelea at the end of this video ndo inafungulia milango kwa vitu vingine behind ambavyo mimi navifanyia kazi. So trust me, you'll want to stay till the end so that you know what I'm actually talking about. Okay, before tuanze, please subscribe, like, comment. If you have any questions, let me know. If you want me to talk about anything in my next video, ama later video, let me know. I'll do that. And kama huja check my previous video here hapa, it was talking about how you can write resolutions. Please go check it out. It's currently 9:31. Nilikuwa nataka nitoke hapa at 9, but because video editing is not easy, because I woke up and started doing the thing I can't tell you about right now, back at the end of this video. And after the thing I was doing, and then I was doing video editing for Friday video ambayo ndio your resolution. So go check it out, by the way. It's already there. Let's get to it. Good morning. Sai naingia saa 1. Nitayarisha naenda gym. Yes, naitengeneza nails. As you remember, nails zangu zilikuwa zinakaa kama sijui ni nini. Nikasema acha ni kutengeneza kucha kwa sababu najua nikirudi nyumbani sitoenda tena. Nitakuwa na uvivu. So I was like, niende. Nimetoka Kariakoo, si headphones zangu zikatoka ile kitu. Hey, mama nilichanganyikiwa. Nikaenda kwa wale mafundi simu wale ndo wakanitengenezea, and then after that ndo nikaenda sasa kutengeneza nails. Sijui kama mtaniona nikifanya mazoezi, it's hard. Hata jana yenyewe kurecord Kariakoo it was hard. I tried to sneak myself to, nikaanza kujifanya kama nafanya kitu ili watu wasijue kama record, because some people wanakuwa very mean ukiwa unakuwa record, wanakuambia, ah, dada usirekodi sijui nini, I don't want that trouble. So leo nita video gym, but I don't think nita video sana, maybe little, yani kidogo sana, but yeah, that's it. Sina chochote cha kuambia.
Huyu sasa ametudanganya, ametuita.
Munira usipokuja sikuibii saluni.
Nila hawezi kuja. Kwa nini? Hawezi.
Asipokuja.
Tunachagua nini? Ndio maji. Leta mkike mwingine. Hakuna kuoga tena. Nenda umewatolea baridi.
Munira. Munira. Munira, usipokuja sikulipi saluni wallahi. Njoo. Njoo nakwambia.
Mimi sikuji.
Haya, usirudi.
Nilijua maana kitu cha kufunguliwa.
Sawa, basi usije.
Bana.
Ni everyone's birthday.
Mimi nipie nguo zangu. Nimefua jana. Natoa nguo zangu.
Leo ni everyone's birthday.
Sasa unaingia ndani, wewe unaingia ndani. Mwenyewe naloa sasa.
Haina shida. Hii inasaidia sasa baadaye usirudie tena kuoga. Mbona unanimwagia kwenye nywele?
Hamna.
Usijali hata mimi.
Wala huko za nyuma hazina shida, labda huko.
Wewe mimi nilikojoa
Ni wapi?
Tumezaliwa tunakuosha damu tu ulizotolewa siku hii ya leo.
Nini?
Mimi nilikojoa. Sawa. Na mimi pia nilikojolewa.
Sasa unafikaje nani na wewe baada ya Munira, Usimruhusu.
Usimruhusu aingie hapo ndani. Munira, weka nguo zako haraka. Aingie hapo ndani.
Nitamsaidia nguo.
Na una bahati sijaweka mchanga kwa sababu kwa
Munira, kaa upande huo anaingia ndani.
Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Seriously, mimi sio birthday girl. Mwaga, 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 mwaga. Mwaga.
Nini?
Sio 500, sababu nipe 500 yangu tu wewe.
Takupa. Wewe, angalia huku. Angalia huku basi. Wote mmezira. Seriously. Birthday girls. Alafu wote mmevaa purple. Last birthday mlivaa pink wote, alafu this birthday mnavaa purple.
Tuondoke, tuende, tuondoke.
Bye bye, we, shika hii. Mama yangu we. Karibuni yangu. Hey, mbona mnashika kama ng'ombe? Simshike mara moja mmalize, ala. Wewe unafanya nini? Andika, tulia, andika, tulia. Okay, hapo ndo mwisho wa video yangu ya birthday ya wadogo zangu. Now, I don't know about you, but for us to have a lot of fun. And wadogo zangu, they were like so shocked because they didn't actually, hawakuwa wanajua kama nitafanyia all this. Like mpaka leo they're like shocked because mimi ni mtu ambaye I just don't like going out. Kutoka games tukaenda nyumbani, but tumefika nyumbani at around 9, and yeah, we had a lot of fun. So just an idea kwa mtu ambaye anataka kutolewa out. So lazima kama ni birthday ya mtu lazima mkate cake. Sometimes it's just having fun. Vlog yangu. So now For the surprise nilikuwa nataka kuambia for you guys, wiki ijayo December, drum roll, nawaletea document ambayo ina list ya kazi tofauti tofauti ambazo unaweza kufanya nyumbani. Yeah, anyways, nawaletea list ya kazi tofauti tofauti ambazo unaweza mkafanya nyumbani ukiwa nyumbani ama ukiwa umeajiriwa. So kama wewe ni mfanyabiashara umeajiriwa ama upo tu nyumbani, umemaliza form 4, umemaliza form 6, umemaliza whatever, unaweza ukaanza. Yaani kuianza biashara ambayo nimeziandika kwenye hiyo list ni chini ya 100,000. Yaani ukiwa na mtaji wa 100,000 unaanza hiyo biashara. But pia kuna vitu vingine ambavyo unahitaji kuwa navyo, nimeviandika, like jinsi ya kuanza, vitu ambavyo unahitaji kuanza navyo, like necessary kuanza navyo na maana hiyo biashara. So in other meaning, nimekuandikia biashara inaitwaje na kuielezea kidogo hiyo biashara inahusu nini, alafu vitu unavyohitaji kuanza navyo na jinsi ya kuanza. So ili baadaye mwaka wa kesho usije ukasema, "Oh, nataka nianze biashara lakini sijui jinsi ya kuanza." No, nimekuandikia hapo. Na kama unataka more information on it, nitaandika blog about it. I think itatoka wiki ijayo baada ya Christmas, so be sure to check it out. Alafu pia hiyo blog, hiyo free document ni free by the way, ni Christmas present yangu, so it's free. Free kwa kila mtu. Imeandikwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo hata uwezi ukasema eti kwamba sielewi language. Nimeandika kwa Kiswahili. Alafu kingine, hiyo document itakuwa na vitu tofauti ambavyo unahitaji kuvijua kama advice. Ni kama advice yangu kwako, kwa mfanyabiashara ama mtu ambaye umeajiriwa na una muda wa kuajiriwa, nimekupea jinsi ya kuweza kuanza biashara yako kama side hustle. Eti, oh, siwezi anza biashara side hustle kwa sababu sina muda. Nimekuandikia jinsi ya kuifanya. And kwa watu ambao wanajua, oh, sina simu, sina smartphone, sina laptop, sina sijui nini, nimekuandikia jinsi ya kupata hizo laptop na smartphone. Like you don't have any excuse ya kuniambia eti, oh, siwezi nikaanza kazi. You can. Ina launch December 25th, yani tarehe 25 asubuhi saa 12. Kwa hiyo hauna hata sababu ya kusema huwezi kuanza biashara mwaka kesho. So yeah, hiyo ndio surprise ambayo nataka niwape. Kuna zingine ambazo zitakuja, kuna vitu vingine I'm working on guys. Yani na vitu vingi ambavyo I'm working on for you guys. So please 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 stay on tuned. Hiyo tarehe 25 pia nina launch Facebook group, ambayo Facebook group ndio itakuwa inakupea maelezo yote ambayo kila kitu ambacho nafanyia kazi, na nitakuwa nawaambia vitu gani ambavyo, like kama una kazi unataka kuianzisha, kama sijui ni nini, you can literally ask a question there, afu mimi nitakujibu, ama mtu yoyote ambaye anajua hiyo kazi atakujibu. Hii inasaidia hata mtu yoyote huko nje ambaye anapata shida kuanzisha biashara, anapata shida kufanya hiki, anapata information inayofanya kazi, kwa sababu Tanzania we do not have that information, we do not have any help. Yani uko tu peke yako, na ukimuuliza mtu hakujibu kitu ambacho kinaeleweka, haupati information ambayo inaeleweka, watu wanafanikiwa wenyewe. Kwa nini tusibebane? Kwa nini tusisaidiane? So kwenye hiyo document ambayo ni free, kutakuwa na link mwisho wa document ambao uta tap and then utajoin ukitaka kujoin. Usipotaka it's fine. Kuna maswali kadhaa ambayo utaulizwa kama security questions, ambazo ni maswali sio kwamba ukipatia kama ziko sahihi nitakuingiza kwenye group, kama sio then you know you can't. But other than that, yeah, that's it. Like that's the present that I wanted you guys to have in December, and I want you guys to enjoy it. Anyways, have a happy Christmas and a happy New Year. Mtaniona next week on Friday, but still, happy New Year. Naanzisha Instagram account, so go check it out and follow if you want to. And yeah, it will just be like TikTok na post kuanzia Monday to Friday, but on Instagram. See you in the next one. Bye.